Wamechanganyikiwa, timka vumbi kubwa kweli kweli kuhusiana na tamasha hili la msikiti wa Kweboma. Hapa niko na katibu wa msikiti wa Kweboma hapa ambapo ndio tamasha kubwa linafanyika. Katibu, kwanza hongera sana.
Asante.
Umeitisha tamasha na limeitika.
Nafikiri kiasi fulani.
Naomba kukupitia leo hii, kupitia kamera hii, waeleze walioko ndani na nje ya Makanya zoezi ambalo linaendelea Makanya leo. Kauli mbiu Makanya tuna jambo letu, na alhamdulillah limeanza. Na mwanzoni, katibu, tulikuwa tunaamini hatuwezi kujenga gorofa ndani ya eneo letu hili, lakini gorofa imeshaanza, na katika kuanza kwa gorofa hili leo hii tunamwaga jamvi la chini.
Ndio.
Leo tunamwaga jamvi la chini. Kwa hiyo hatua iliyobaki ni kuhakikisha kwamba tunapandisha nguzo na kumimina jamvi la juu.
Naam.
Nataka utumie kamera hii kwa ajili ya kueleza walioko Makanya ambao hawakufanikiwa kuja kwenye tamasha hili, lakini pia walioko wilaya ya Same, walioko mkoa wa Kilimanjaro, walioko taifa kwa ujumla, na waumini wote kwa ujumla, na vijana walioko ndani na nje ya Tanzania, kwamba Makanya tuna jambo letu.
Naam. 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 Naam.
Wakae walijue, wakae walifahamu.
Naam.
Hii mi naamini lillahi Allah tabaraka wa taala atajalia gorofa itaisha, kwa sababu tayari imeshaanza.
Naam.
Wewe kama katibu waeleze, waelewe, wajue Makanya tuna jambo letu. Karibu.
Asante. Nafikiri tuko kwenye tamasha, tuko kwenye ujenzi wa msikiti wa ghorofa. Msikiti huu tunaujenga kwa nguvu za waumini wa Makanya na nje ya Makanya. Nafikiri tulianza hatua ya msingi, tumetoka kwenye msingi, leo tuko kwenye hatua ya foundation, tunamwaga zege. Lakini tunaamini kwamba nyumba tunayokwenda kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wake atawekea mkono, tutakuwa tumefanikiwa. Kwa mtu yoyote ambaye litamgusa, kwa sababu kwenda kuweka unakwenda kuijenga ahera yako, tunakwenda kuijenga kesho yetu. Kwa hiyo kwa ambaye litakuwa limemgusa, yuko Makanya, yuko nje ya Makanya, ni Muislamu wala sio Muislamu, basi tutaitoa namba ya akaunti ya msikiti ili tushirikiane. Tunaamini kabisa kwamba tutajenga, lakini tunaijenga kesho yetu.
Shukrani, asante sana. Na kwa watu wa Makanya ambaye kwa haraka haraka michango ikipatikana anaweza kutumiwa, anaweza akaulizwa maswali, ni nani hasa?
Na nafikiri tutaitoa namba ya akaunti kwa sababu sikuishika vizuri hapa kichwani,
Lakini anayehusika
nafikiri hili haswa limepita kwa katibu na limepita kwa mtunza fedha. Kuna Bwana Gunde na Hussein Ngwiji.
Okay. Hussein Ngwiji.
Naam.
Sahihi, shukrani jazila. Asante.